Ninaita watu injili yani, lakini leo nachukua sehemu kama kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ambalo nataka kufundisha au nataka tufundishwe ni neno kubwa sana na ni neno ngumu sana, maana hilo ndiyo sababu kubwa ya mwana wa Mungu kuja kufa hapa, na hiyo ndiyo sababu ya mtu kuitwa Mkristo. Hiyo ndiyo sababu ya kupata ile njia ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na neno letu tunasoma katika kitabu cha Mathayo ni sura ya 6 na mstari ule wa 12 unasema, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Neno letu la leo linasema jinsi tunavyosamehewa dhambi zetu. Nani anaweza kuingia mbinguni pasipo kusamehewa?
Hakuna.
Mwana wa Adamu alikuja kwa sababu tupate ule ukombozi, na damu yake ndiyo inasafisha. Haleluya.
Amen.
Jinsi wewe na mimi tunavyosamehewa dhambi zetu, kila mmoja anasamehewa, lakini kwa viwango. Haleluya.
Amen.
Kuna tabaka za kusamehewa, na Biblia inatuambia utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamea wadeni wetu. Mpaka hapo nadhani tutakuwa tumeelewa nini maana halisi ya neno la leo. Haleluya.
Amen.
Kama kuna msomaji kwa haraka haraka atatufungulia kitabu, ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 21. Mathayo 18 ataanza mstari wa 11.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura yake ile ya 18 na aya yake ya 11. Neno la Bwana linasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Niishie hapa.
Endelea kidogo.
12.
21 ni 18 21, uanze 21.
Okay, tunasoma 18:21. Neno la Bwana linasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia,
Kisha Petro akamwendea akamwambia. Petro anaenda kwa Yesu kumwambia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Bwana, Kristofa anikose mara ngapi nami nimsamehe? Bwana, jirani yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Endelea.
Hata mara saba?
Swali Petro anauliza, anatusaidia kuuliza kwa Yesu, hata mara saba Yesu akinikosa mara saba kabisa nimsamehe tu?
22. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya, ishia hapo.
Amen.
Amen.
Neno la leo ni jinsi tunavyosamehewa dhambi zetu. Petro anamuuliza Yesu, hivi mtu akija ananichokoza, ananitukana, namsamehe, namtukana, namsamehe, ananipiga hata mara saba kweli Yesu nimsamehe tu? Yesu anamwambia sikwambii mara saba, bali 7 mara 70. Haleluya.
Amen.
Mkristo anaiweza? Nani anaiweza? Nichokomba kofi pap. Ndongena aina chokomba pap. Kakila ina ndongena. Ukisoma kitabu cha Yohana nasema kwa siku 7 mara 70 kwa siku moja. Yaani nikukosee 7 mara 70 siku moja na yote unisamehe. Jinsi tunavyosamehewa dhambi zetu.
Jirani yako akukosee 7 mara 70 kwa siku moja, umsamehe tu. Ukishuka hapo chini, Petro anashangaa, anasema Bwana, tuongeze imani, maana hii ni ngumu. Ine wa Petero ni eke ni moloba chane so itananto lola injo aya lola bino aya nimo kachela kachela shina bashi tende elini bwacha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuongeze imani. Kama ndio neno la msamaha, tuongeze imani. Ni kwa sababu wewe ni mara ngapi kwa siku unamkosea Mungu? Biblia inasema kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Naam, vipo 7: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Pale kuna neno nasema moyo ufikiriao mabaya. Kuanzia asubuhi mpaka leo, mangapi mabaya umefikiria? Bwana anachukia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
7 mara 70 kwa siku unamkosea Mungu mara ngapi? Kanuni inasema kama mimi ninavyomsamea Christophe ndivyo Bwana anavyonisamea. Haleluya.
Amen.
Namna tunavyosamehewa dhambi zetu. Usiposamehe mbinguni hauioni. Petro anashangaa, anasema Mungu, hivi Yesu kabisa, ndugu yangu huyu Mathayo hapa ananichokoza mara ya kwanza, ya pili, hata 7 nimsamehe. Yesu anamwangalia, sikusema 7, 7 mara 70. Kumbuka yule aliyekukosea, ilikuwa alikukosea mwaka jana, tena mwaka huu alirudia. Una neno ulimwambia, washieta ulikosaka mwaka jana. Yesu anasema siku kwa siku 7 mara 70. Ikipita siku unafuta, unaanza upya kesho. Masaa 24 7 mara 70. Lakini wewe unakumbuka hata vilivyopita. Huyu mtu amezidi, alinikosea jana tena anakuja kunichapa ole na yomo ndonda. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Una kenyo unanitafuta nacho. Umezidi. Kama nini ninavyosamea ndugu yangu ndivyo Mungu anavyonisamea. Namna ninavyosamehewa, namna unavyosamehewa dhambi zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine tunakaa tunajivimbisha hapa, tunahubiri tuko sawa, tunaimbisha tunajivimbisha, lakini ndani yetu tunajifunga kwa makosa wenzetu waliotutendea.
Amen.
Biblia inasema mbele ya kutoa sadaka kapatane na mstaki wako. Ndio maana wengine tunatoa sadaka hakuna baraka. Hatujasamea bado. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Tuko sawa sawa.
Ndiyo.
Msomaji kama uko tayari utatusomea katika kitabu hicho hicho cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura yake ile ya 6 na aya yake ya 14 hadi 15. Neno la Bwana linasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana tukiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba wa mbinguni atatusamehe sisi.
15. Bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea ninyi makosa yenu.
Haleluya.
Amen.
Wangapi unafunga baraka yako ndani ya moyo wako? Wangapi umewafungia ndani ya moyo wako? Usipowasamehe hao, hakuna dhambi uliyoitubu kuanzia jana na leo umesamehewa.
Amen.
Namna tunavyosamehewa dhambi zetu, funguo ni kuwasamehe watu. Kuna watu wengine tuna msamaha wa unafiki, tunasamea kiunafiki. Unakuta mtu anasema mimi nitamsamea Christophe lakini sitasemaga naye. Kama jinsi ninavyosamea Christophe, Ndivyo Bwana atavyonisamea mimi. Nikifunga, nikiweka mipaka, nimemsamea lakini sitasema naye. Naye Mungu atanisamea lakini hatasema nami.
Naam.
Mimi.
Namna tunavyosamehewa dhambi zetu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu hatutauona kwa maana tusipowasamea watu, ile damu itakasayo haitutakasi na sisi.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Au inakuhusu? Inakuhusu.
Bope.
Wangapi umewapania? Wangapi umehapa na kusema huyu mie, huyu, labda mama yangu atoke hapa, baba yangu mzazi alamuke hapa. Mwenye alikufaka atalamuka lini? Yaani viapo vya kuonyesha haiwezekani. Na kwa Mungu anakuangalia anasema, mwanangu, kanuni jinsi unavyomsamea ndivyo ninavyokusamea. Usilolijua nitakwambia nalikuwa na sikujui wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakuambia nilikuwa sikujui wewe. Kisa nini? Mwenzako yule au kumsamehe. Na mimi sikukusamehe. Mbona nilikuwa ninajazwa ni karama sio wokovu.
Amen.
Mbona nilikuwa naimba ni karama sio wokovu. Mbona nilikuwa nahubiri ni karama sio wokovu. Mimi ndo ule MJ nilikuona, karama sio wokovu. Haukumsamehe Pastor Alonda, ndio maana mbinguni hauingii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karama sio wokovu.
Ya Yesu.
Wokovu ni kutakaswa kwa damu. Kadiri tunavyowasamehe ndugu zetu, ndivyo Bwana anavyotusamehe.
Amen.
Haleluya. Sawa sawa. Hau inakuhusu.
Hapana.
Na kizuri, unaweza ukaweka unafiki na mwenzako. Unacheka kile kicheko cha tabasamu la Wachina cha kushikia picha, smile, akienda. Lakini Mungu asomaye moyo wako anajua wewe haujasamehe.
Amen.
Unafika unapiga magoti, Mungu nisamehe, na machozi inatoka. Mungu anachora nne, anasema maombi ya mwenye dhambi kelele.
Mkelele.
Anageuka. Haleluya.
Amen.
Wewe unadhani unatubu, lakini kanuni ni kwamba unavyomsamea yule ndivyo ninavyokusamehe. Patana na jirani yako kwanza, ndipo toe sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio.
Wangapi tumewafungia agapo? Wangapi tumewafungia? Na sio eti tumewafungia, yani wangapi wametufungia kwa sababu ya vile tunayo mizigo ya kutokuwasamehe ndani ya mioyo yetu. Wangapi? Na wengine tuna mpaka wa ndugu wa Afrika. Yaani unakaa unasema mimi afadhali nilitoka miguu ya ule mtu. Jinsi ule mtu, yani mimi sitakaga nikamsamehe. Sawa. Haina shida. Lakini hivyo ulivyosema hata kwa Mungu hata kusamehe. Sio mimi. Haya yote maneno ni Yesu anasema. Nani alikuokoa?
Yes.
Yesu. Naye aliyekuokoa ndiye anayesema. Haleluya.
Amen.
Yesu aliyekufa msalabani hajuwai, mtu wa huzuni nyingi hajuwaye sikitiko. Na sikitiko zake zote kabla hajazipata alikuambia, ili mimi nikusamee, ili Mungu akusamee, umsamee kwanza ndugu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya Yesu.
Umsamee kwanza jirani yako, umsamee kwanza rafiki yako, msamee kwanza adui yako. Dhambi ilitufanya kutengwa na Mungu, lakini Mungu alikuja akatutafuta kwa huruma zake, akatutafuta.
Amen.
Nani hapa, nani anaweza kukubali kukufa kwa makosa yangu? Unionye kwanza mara wa kwanza, uniambie, kijana wewe usipige mawe hapa, utafungwa. Nachukua jiwe napiga. Tena unakuja kuniambia utafungwa, napiga. Afu wanasema, wananishika na polisi wanasema tunahitaji humu kanisani kutoke mtu atafungwa pale yake. Nani atasimama?
Yes, mchungaji.
Utaweza baba? Na ulinionya.
Amen.
Lakini Yesu alimwambia Adamu, tunda la katikati usile.
Amen.
Naye akakula.
Lakini pamoja nayo anasema ijapokuwa nilikuambia haukusikia, nitakufuata.
Amen.
Na huyu ambaye alikufuata wewe uliyekula tunda hakutizama hiyo akasema ni mwanangu mpendwa, lazima nife kwa ajili yake. Amekuambia ili uwe mwanae, samea ndugu yako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye unionye kwanza mimi niende bashipike ole mashungwe makyungelo nyungu yo abota inujo amubweli mashungwe akyungwela nyo washima gibo washimoyo mwana alela lela wembe kame wapata vivyo. Asiyefunzwa wazazi hufundishwa na dunia. Lakini Mungu hakuwa hivyo. Hata Adamu alikosea, anamwambia Hawa, katika uzao wako atatoka atakayemponda nyoka kichwa. Katika uzao wa Maria, Yesu akamponda nyoka kichwa akasema imekwisha.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa, wana wa Mungu.
Ndio.
Lakini nyoka hajapondwa kichwa kwako, haujamsamea yule unayemjua. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtanisamea huenda leo nitachukua kwa muda, lakini neno letu linasema jinsi sisi tunavyosamehewa dhambi zetu. Tunasamehewa ndio, lakini kwa tabaka, kwa viwango. Na ili ujue huko kiwango gani cha msamaha, angalia wale wanaokukosea unawasamehe kwa kiwango gani. Kama unawasamehe kabisa, ujue mbinguni na wewe umesamehewa kabisa. Haleluya.
Amen.
Kama unawasamea na itilafu, hata jina lako kule biki wakitaandika kama wanaandika na biki emo scratch. Bata kupika cho cho. Emo scratch. Ndio bichina talimu bala wengine. Papi yapi kwa mauta. Au samehe. Sawa sawa, wana wa Mungu.
Amen.
Au inawahusu. Msomaji tatusomea katika kitabu cha Marko 11 25 26. Marko 11 25 26.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 11 25 26. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nanyi mbele ya kusimama na kusali, mbele ya sifa na maabudu, mbele ya kusali, mbele ya kuomba, fanya nini? Msamehe kwanza ndugu yako.
Amen.
Sawa sawa, wana wa Mungu.
Amen.
Roho ya Bwana shuka shuka, anakuja anaangalia, haujasamea. Roho ya Bwana shuka shuka, hausamehi. Roho ya Bwana shuka, sikuji. Haleluya.
Amen.
Samea. Sawa sawa, wana wa Mungu.
Ndio.
Ndio mambo ya Yesu hayo. Haina kuhusu. Makanisa mengine wanajazwa Bwana. Hapa huenda tusamee, huenda sio hapa, ninatania. Labda makanisa mengine. Haleluya.
Amen.
Tusamee wale tuliowafunga katika mioyo yetu ili Roho wa Bwana afanye nini? Ashuke. Kama alitenda Pentekoste, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Tutaaminije na hapa hatendi? Tuna mambo tuliyoyafunga moyoni. Sawa sawa, wana wa Mungu.
Amen.
Roho wa Bwana hashuki kwa sababu hatusamehi. Mbele ya kuimba kuabudu, inabidi kwanza tusamehe wale waliotukosea sisi. Ndipo yale maombi yatakapojibiwa, ndipo ile sifa na mabudu itasikika, ndipo tutaunganishwa na wazee 24 kama sisi tumesamea. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, nami Bwana ndiye niwatakasaye.
Amen.
Amen.
Mungu ndio anatutakasa, tunakuwa watakatifu, tunavikwa haki ya Yesu. Lakini hiyo haki utavikwa nayo je, wewe umewasamehe wenzako? Umewasamehe wenzako? Kumbuka yule ambaye wewe, kumbuka tu Upige memory, upige memory. Kuna wengine hata simu akikupigia Afrika haupokei.
Amen.
Haupokei kabisa. Elo etine bashie lake, bashie lake. Kwa Yesu hakuna ishie lake. Utakula mshie lake atakaposimama na kwambia nilikuwa sikujui wewe. Nenda huko uliye kula mali ya uzalimu. Afu ningependa hata Yesu asivae kanzu, avae kasuti. Kasuti kanakuwa kanguo kafyeli, anagonga hivi anakuambia nilikuwa sikujui wewe. MJ ulikuwa nahubiri tu haukuwahi kumsamehe Mama Joa. Jamani, msamaha, tusamehe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya kuimba na kuabudu, kuomba, ni kwanza tusamehe. Cha kwanza tusamehe. Yaani mbele ya wewe kuomba msamaha, samea kwanza wewe. Wewe kwanza usamehe. Wakristo tumezoea, hapana, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Hawezi kuomba kwanza hitaji yako haujasamehe, haujaomba msamaha. Yesu amesema hapa tufanye nini kwanza? Tusamehe.
Tusamehane.
Sisi kwanza ndipo tuanze kwanza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi leo sijui. Maana kanuni na sheria inasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliofanya nini? Waliotukosea. Ni mimi nimesema jameni?
Hapana.
Au imeandikwa tu huku kwangu, haikuandikwa kwenye Biblia yako?
Imeandikwa.
Au tukate karatasi haitufai?
Inatufaa.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Mungu atuhurumie.
Huruma.
Tusamehe ndugu zetu, jirani zetu. 7 mara 70. Msamehe tu. Petelo kachele inose. Anga na usangomo kela nina ubucha cha onu wiki binga byolo eta. MJ, najua kwenye nilikutoa ni mangapi ulifanya. Ulianza kusikia mahubiri kuanzia Afrika mocho batizwa uno Amerika mwaza binga tu. Nani mchona olela lela no simpaka mambi uke tomvyo tonga to alipo au. Ano no somba kino ba wetila wiki manga na kwa msalaba lumbaka lobe. Nimekufa kwa ajili yako mie. Mangapi wewe unakosea ninakusamehe. Lakini unashindwa kusamehe kadogo, tena ni mimi nilindaye moyo wako.
Amen.
Afu ninakwambia tu usamehe ili nikulinde vema. Unashindwa. Nitakutunza, utaishi, lakini tutakutana huko mbinguni.
Amen.
Kuna kiziwa, Daniel anasema nami nikaona, natazama mzee wa siku amesimama na mto kama mto wa moto kapita. Na anasema kitabu kikafunguliwa. Mtu yeyote ambaye jina lake lilikuonekana kwenye kile kitabu alikula hiyo. Haleluya.
Amen.
Ndo wale wasiosamea. Ile Danieli anasema niliona ni wale wasiosamea. Kama wewe unanitizama na kunisikiliza, wewe ndio umewekewa ile ni yako, maana usamei. Sio mimi aliyekuokoa ndo anasema, mimi ninasoma aliyoyasema. Haleluya.
Amen.
Na sitaki kuongeza maneno kati maneno yake, asija kanilaumu akaona mimi muongo, lakini ninasema yaliyo yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiweka bifu, weka bifu na Yesu, mtakutana mbinguni. Mimi niko na nukuu aliyoyasema. Samea 7 mara 70. Na kama imekuwa ngumu kwako, sema kama Petro, Bwana niongeze imani.
Amen.
Imekuwa ngumu, huyu mtu amezidi, amezidi, Bwana niongeze imani. Jaribu alikuwapata ninyi, bali lililo kawaida kwa mwanadamu. Hata hivyo Mungu ni mwaminifu, ambaye hata mjaribiwe kupita muwezavyo, bali atawafanyia mlango wa kufanya nini? Wa kutokea.
Amen.
Unaposema hii ni ngumu, Mungu anakufanyia mlango wa kutokea. Sio unaweka hasira, mwana wa Mungu.
Ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sawa sawa. Au inakuhusu?
Ndio. Hapana.
Tuko pamoja.
Mbinguni tutaviona.
Amen.
Mbinguni kule kila siri itafichuliwa. Mtajua kama mimi MJ niko na bweka bweka hapa na sisameaji, mtenda ona kule.
Mtaona tu. Na Danieli anasema vizuri, na wale waliolala katika mavumbi ya nchi watafufuliwa, wamoja wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele.
Amen.
Mbele ya mwanao, ya mjukuu wako, ya mama yako, ya baba yako, kila kitu pure. Osamibisa meso. Na utukufu wa Mungu unapokuja, haijalishi kuuliza huyu ndo nani yangu, utamjua bibi yako ambaye haukuwahi kumuona. Na kwa sababu ya nini? Petro, Yohana na Yakobo walipokwenda kusali na Yesu, waliona Musa na Elia. Yesu hakufanya introduction, this is Elijah, this is, hakufanya vile. Yaani walipoona utukufu ka Mungu kalipowafikia tu, wakatambua huyu ni Musa, huyu ni Elia na huyu ndo Yesu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kule hautaambiwa huyu ndo Petro. Utafanya kumuona Petro. Kwa sababu utukufu umefika. Mfalme wa utukufu yuko na nyinyi. Hafu ndo anaanza kuweka. Bibi yako anakuangalia, anavuja kweli. Bibi abimuita itabino. Wamoja wapate aibu na kudharauliwa milele. Utajua kama mie niko na bweka sisamehe. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Ikikushinda mwambie Yesu, Bwana niongezee imani. Mimi nimechoka kumsamehe huyu mtu. Eshibe kila lusuku Christophe lobila lobila ine Christophe lusikila itanga Christophe ine na ocho abeno. Amwene ombi na ocho. Tenda eli ne wache. Hataonyesha mlango wa kutokea.
Amen.
Amen.
Kwa nini nimkasirikie ndugu yangu nijifungie mlango wa mbingu Bwana? Nimeokolewa kwa damu ya thamani. Damu ya thamani ya mwana wa Mungu we. Damu ya thamani. Nikose tu kunywa damu ya Yesu, kunawa damu ya Yesu, kujivinjari na Yesu kwa sababu ya mtu hasira. Mungu niongezee imani.
Amen.
Haleluya.
Ya Yesu.
Amen.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Au inakuhusu mwana wa Mungu.
Oh.
Msomaji, tusomee katika kitabu cha Yohana 14, 15, 16.
Ndio.
Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na 16.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 14 aya ya 15 hadi 16. Neno la Bwana linasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen. Haleluya.
Amen.
16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukimpenda Kristo agape,